Tena mtazamaji wa Didas TV, na kukaribisha mara tena kwa siku ya leo kwa kujiunga nasi. Mimi ni Bijou Machozi na nyuma ya kamera ni Wilson. Kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, tutazungumzia kuhusiana na ushirikiano kati ya wake wa askari na wake wa raia, na kukaribisha tena kwa kujiunga nasi. Tazama ambayo yatakayojiri kwa siku ya leo. Siko peke yangu ndugu mtazamaji, tuko watu watatu. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, siko peke yangu, niko na walikwa wangu wawili, mmoja mkono wangu wa kushoto na mwingine mkono wangu wa kuume au mkono wa kulia. Na mkono wangu wa kulia niko naye dada za saizi tena.
Salama.
Unaweza kuambia watazamaji jina lako na wewe ni nani kiundani zaidi?
Asante. Asante. Kwa majina naita Clarisse Odette Mpenzi. Mimi ni mke wa askari.
Mke wa askari, unaishi kata gani? Unaishi sehemu gani?
Okay, asante. Naishi Baraka Makampani.
Asante sana. Mtazamaji, hapa tunashuka na maswali. Huyu naye atajitambulisha, lakini kabla hajajitambulisha, naenda kwanza na mkono wangu wa kushoto, tuendelee kuhojiana. Tunasema tunaongelea namna gani wake wa askari na wake wa raia wanaishi namna gani, maisha yao yakoje hapa Baraka, sivyo?
Ndio.
Unaweza kutuambia namna gani nyinyi na wake wa raia? Yeye ni mke wa askari, ndugu mtazamaji, mnaishi namna gani? Mnaishi namna gani hapa Baraka? Mnachukuliana kivipi au namna gani?
Asante sana. Nashukuru kwa maulizo. Tunaishi vizuri na wanawake wa masivile. Sisi ni wanawake wa askari. Tunaishi nao mzuri, tunaishi muda mrefu. Kwa sasa mimi ni miaka 4 sasa naishi na wake wa sivile humu. Tunaishi nao vizuri, ingawaje kutokea kashida kidogo entre wanawake wa askari na wanawake wa sivile, kutokuelewana kidogo kwa sababu ya mambo ya wanaume. Ila kwa sasa tupo usalama nao.
Umegusia pale, kuna mara mnaishi vizuri, kuna mara hamuishi vizuri. Tuambie kitu gani kenye kiko na tuma mweye msiishi vizuri na wake wa raia, ni kitu gani?
Oh, asante dada journaliste. Zaidi kitu kinatufanya tusiishi mzuri ni wakati hapa shida fulani kalitokea entre waume zetu wa FARDC na population wa wazalendo, ndio kwa sababu kulifanya kutokuelewana kadogo.
Kulikuwaje? Kulikuwa kitu gani kenye kilituma nyinyi msielewane? Unaweza kufafanua ili watu wasikie na wajue kitu gani ambacho kilitokea ili nyinyi msielewane na muendelee kuwa na hali ya mtafaruku kati ya nyinyi wanawake, ni kitu gani?
Kwa niaba yangu wanawake wa sivile na waume zao walituambia eti waume zetu ndio walisaidia M23 kuleta matata ndani ya mgini. Tukajikuta tunakuwa na usalama mdogo katikati ya wanawake wa sivile na waume zao. Tuambia eti waume zetu wa askari waliau wao ndio walipatia M23 njia kusema waingize vita katikati ya mgini wao. Hapo ndio kulitoka ka utofauti wa usalama kidogo entre wa famille militaire na population.
Entre famille militaire na raia au famille civile, mkawa na hali ya kutokuelewana.
Ndio. Ndio.
Sijue labda ndugu mtazamaji, tugeuke upande wa mwenzetu mkono wangu wa kulia. Ndugu mtazamaji, nilisema na walikwa wangu za saizi,
Salama.
unaweza kujitambulisha jina lako?
Asante. Kwa majina naitwa Bon Chance Aroni na kama kampanye niko mke wa raia.
Uke mke wa raia. Ndugu, tena narudilia, tunaongelea namna gani wake wa askari na wake wa raia wanavyoishi hapa Baraka. Na hapa tuko katika kata ya Makampanye, barabara ya Kisasu, mjini Baraka. Unaweza kutuambia namna gani nyinyi mnaishi na wake wa askari? Mnaishi namna gani kifamilia nyote?
Asante, nashukuru kwa kunipatia neno.
Sisi na wake wa maaskari hatuishi kwa usalama, tunanyanyaswa sana, hatuheshimiki. Wake wa maaskari wanatunyanyasa kwa sababu hao wanapewa mshahara, sisi hatupewi mshahara. Hao ndo wanajua kusukwa, ndo wanajua kuvaa, ndo wanajua kupika, yani ndo wanajua kila kitu. Sisi hatujui kitu. Na hapo ndipo tunapokuwa tukinyanyasikwa na wake wa maaskari.
Wanaofanya kitu gani?
Umesikia nimekuambia kwamba sisi hatujui kusukwa, hatujui kuvaa na hatujui kupika. Na watoto wetu hatujui kuwatunza. Bali hao ndio wanajua kutunza watoto, wanajua kuvika watoto, wanajua kuwapikia, wanajua kuvaa, yani na kusukwa.
Nimesikia hapa amegusia kama hali ya vurugu zaidi sana ilianza kipindi vita viliingia.
Sio hivyo, vita vilianza tangu awali. Tulikuwa na hivyo vita na vita vimekuja kuwa zaidi hapa ambapo vita vimeingia sasa. Vita vya wake wa maskari na wa raia vilianza tangu awali. Hiyo kipindi ya zamani tulianza nao, walikuwa wanatuambia kwamba sisi hatujui kupika, hatujui kuvaa. Yaani wanaona kama vile kuvaa suruali, sijui kutia plante kukichwa, sijui kupodoa, ndo kuishi vizuri. Ndo kuonekana kama vile uko mwanamke bora, uko mwanamke mrembo, yani sijui je. Sasa sisi wakati hatufanyi hivyo vitu tunaonekana kama vile sisi ni washamba, wajinga mbele zao. Na sisi hiyo haikuwa natufurahisha. Utakutana hata mke wa serikali anakuja kuambia eti nisaidie basi angalau hata nusu ya matembele niende nikakulisha watoto. Naambia hamna mama, sina. Sasa natia roho mbaya.
Unatia roho mbaya, unamuima.
Mume wake anapokea mshahara, wa kwangu apokee mshahara. Sasa mimi nitampatia ya nini tena? Mimi mwenyewe sijui kuvaa, sijui kupika, nitampatia.
Yaani ni kwa sababu ya mshahara ndio maana mnakuwa na hali ya kutokuelewana. Hao ni misemo ya watu.
Hata hiyo misemo iwe. Na waume wetu wanatumika pia nao wanapokea, lakini hao wanaona kama zile pesa za waume zao ndio zina thamani kuliko za waume zetu.
Sasa amegusia vita. Kwa mtazamo wako kweli, unaweza kutuambia hali ya vurugu nyinyi nao katika vita imetokea namna gani, na kwa sasa hivi mnaendelea namna gani kuishi na wake wa askari?
Sisi kwa kifupi tunaishi na wake wa maskari, ila tunawashakia kidogo, kwa sababu vita ilianza Nord Kivu ikaingia mpaka Bukavu. Vita ilipoingia Nord Kivu, gavana wa Nord Kivu yule ambaye alifariki ndo alituma maaskari wa M23 wanaingia Nord Kivu ndani Goma. Walipoingia Goma, aliambia wasoda wa FARDC wekeni silaha chini, nao wakaweka silaha chini. Angalau wale ambao walishikwa mateka ni wale ambao waliona nchi isiende hivyo, walikufa, walitekwa mateka, walipigwa vibaya, population ilikufa. Sisi wenyewe tuliposikia wenzetu huko Nord Kivu wanakufa hivyo, tukasema amna, hao watu sio watu wa kujogelea. Ina maana nao ndo hao hao M23.
Yaani wanawake nao mkawaita wa M23.
Kwa sababu mke wa nyoka naye ni nyoka na mtoto wa nyoka naye ni nyoka.
Atakuuma.
Hata niuma tu.
Kuna msemo unasema mke wa raia si askari, ni raia, na mme wa raia si raia.
Sasa hiyo unasema ni kweli. Sisi tulikuwa najua tangu awali kama hao ni waraia kama sisi, lakini kwa sasa tunaona sio waraia kama sisi, kwa sababu ni watu ambao wanajipenda sana. Anakwambia mimi mmeonga kiacha silaha humo ndani nitakutufua. Utanipiga silaha kabisa, utanipiga risasi, utanifyatulia risasi. Kumbe wewe mwenyewe unajua risasi. Nitakosa kukuogopa kivipi wakati wewe mwenyewe unajua kufyatua risasi? Mimi mwenyewe sijui kufyatua risasi, wewe ndio unajua kufyatua risasi.
Labda turudie kwanza nyuma, umegusia Nord Kivu, gavana alisema msipige. Hiyo ndo sababu kabisa mnawaita nao ni M23 kabisa, au kuna kitu kingine ambacho kimejichimba hapo hapo ndani kabisa, kabla hatujaenda kwa rafiki wa mkono wangu wa kushoto?
Asante. Sisi tuliona kama hao ndo wanaisha ndugu zetu ambao wamekufa Nord Kivu. Hata hapa Bukavu wasoda walikuwa wamejaa hapo wa FARDC, lakini M23 aliingia mpaka Bukavu, waliwapisha. Angelikuwa mzee Amuri ya Kutumba mpaka hivi hapa Baraka, sijui tungekuwa wapi. Lakini ametukulia nanga, ametutetelea, ametupambania mpaka hivi tunalala usiku, tunakucha, tunalala, tunakucha, tunapiga chakula, tunakula, tunaoga, tunafanya kila kitu kwa usalama. Lakini tungiliwaacha hao wa FARDC waendelee kukaa hapo kama hivi, tumeshafariki, wamoja wameshavuka maji, wengine wameshaoza. Kama jiji la Baraka hamna hata mtu mmoja.
Tungewategemea hao.
Asante sana. Basi ndugu mtazamaji, tugeuke mkono wangu wa kushoto. Ndugu mtazamaji, nimegusia kwamba leo tutaongelea kuhusiana na nini? Mke wa askari na mke wa raia wanaishi namna gani? Yaani mawasiliano yao yakoje? Nimegeuka mkono wangu wa kushoto. Mkono wangu wa kuume amedai kwamba nyinyi wake wa askari mnakuwa na tabia ya kusema hamjue pika chakula, hamjue vaha, hamjue hiki, hamjue hiki. Tena kuna kipindi mnakuwa mkisema wakati mnasozana, unasema nitaenda kuchukua silaha nitakupiga, kwani wewe askari? Sasa anasema waume zenu waliambiwa msipige. Nord Kivu, Bukavu akagusia. Unaweza kutuambia kitu gani kuhusiana na hayo yote madai kabisa?
Asante sana dada journalist. Hiyo yote ni uongo. Sijui kama inawezekana mi nitoke mnyumba yangu, mchungu yangu, mi bibi ya militaire niende contrôler bibi ya civile ke ajui piga. Na waza ile haiwezekani. Ile ni bongo, ile ni macommentaire tu ya babi ya civile juu kwa tudenegreshe babi ya basoda kwa penda kutuzarau, mais ile moya ile ni bongo. Ok, merci beaucoup. Tunarudia kwa habari alisema M23 Goma, Bukavu. Je pense que M23 haikuingia tu. FARDC lijidéfendre très très bien. Juu mamoro zilikuwa ziko mingi pale da journaliste, mablessés zilikuwa ziko mingi. Habakuingia kiingia ingia, no. Ni politique na mitindo walipewa kwa sababu ni mwanamke alikuwa commandé na bwana ke hapana tu watu wasikufililie atia pale. C'est pourquoi FARDC ilikuwa nafanya ile abandon, inatoka inaacha makao. Bakajua ke M23 haitaendelea kuingia. Mais malchance bakaingia. Sio kusema kama M23 iliingia ni FARDC iliappuyer M23. Hapana, haikuappuyer, balipambana.
Anasema kufuatana na ile ndio maana nyinyi wao wanawaona waume zenu kama vile nao wako katika mkondo ule ule wa M23, na ndio sababu nyinyi wake wa maaskari mnalinganishwa na wale wale waume zenu. Ndo amegusia hapa tena.
Hiyo yote ni kutuchukia na kutuchukia wa bwana yetu.
Unaona ana nini? Aha.
Ndio ilo yote wanawake wa civile ni kuchukia FARDC na famille militaire, ni kutuchukia, kutufanyia mauvaise campagne. Lakini najua hawawezi kuingia ingia vingia ingia bila défense ya gouvernement ya FARDC. Walijitahidi kabisa kupambana nao, walijitahidi na wamoja waliuawa. Ingelikuwa wakujitahidi kama hivyo kukua mamorne au mamoro zilikuwa morne, mamoro zilikuwa mablessés zilikuwa, na wengine walishikwa mateka.
Haya madai yake sasa ameyasema, unaichukuliaje wewe kama ni chanzo kabisa cha vurugo kati yako au yake na watu wengine?
Ni ya uongo. Wao ni kutuchukia si famille militaire, au hawatupendi kabisa. Wanawake wa kiraia hawatutaki. Hawatutaki, wanatuambia kampanye kwa bwana yetu wanaappuyer M23. Alors que na shia tuwezi penda bwana yetu waappuyer M23. Usalama wetu utakuwa mdogo. Na zaidi usalama wetu sisi famille militaire umekuwa mdogo zaidi sana.
Nini kinaonyesha kama usalama ni mdogo?
Kwa juu. Asante.
Aha.
Usalama ni mdogo kwa sababu tunachukua tuko mwenye sécurité ya watu tunaishi nao, wa population. Tunaishi nao population wengine wanakuwa na maarmes kama vile wa soda na ajabu ni wa civile. Tunajikutana usalama wetu unakuwa mdogo na kuja kutuambia eti hawawezi kutuacha tuishi nao kwa sababu waume zetu wamejiunga na M23. Tunajikuta na sisi pia usalama unakuwa mdogo sana kwetu. Hata kutubagua tuja kupokea. Wanatubagua hapa kwenye mgini wetu wa Baraka.
Kupokea nini?
Asante. Kuna kuja angalau jingine misaada fulani fulani kusaidia watu. Wao tu watu tunaishi nao miaka, tunapanga nao, tunazaa nao watoto, tunaoesheana tayari. Lakini watuambia eti usimwandike huyo ni mke wa askari, usimwandike yule ni mtoto wa askari. Tunajikutana tunakuwa mu insécurité. Hatujui tufanyeje ili tuishi nao vizuri. Tunajitahidi kuwalipa hela za nyumba ila hawariziki.
Hela za nyumba, nyumba inafanyaje? Hapo sijaelewa zaidi.
Asante. Okay.
Nyumba inafanyaje?
Sisi zaidi ni wapangai wa askari, sisi ni wapangai, hatuna maparcel.
Nyinyi wake wa askari.
Tunafika hapa tunalipa, tunapanga, tunafika hapa tunalipa, tunapanga. Kwa ajili ya hiyo wanatuona sisi hatufai. Wanatuona kabisa hatuna hata valeur, na sisi tunatufanya kutuchukiza.
Waume zetu wake kwenye upori kwa ajili ya kusekirize watu, kisha watu watugeuke sisi wanawake wa familia.
Hivi wewe kwanza, mume wako yuko wapi muda huu?
Asante, nashukuru sana kwa muda. Mume wangu yuko kwa mlima, alikuwa kwenye eneo la mapambano Minembwe, akatoka Minembwe, kwa saa hizi wa muda huu yuko kwa mlima anafanya kazi hapo.
Endelea basi kusema ulichokuwa ukisema.
Ndio kwa maana najikutana wanatubagua zaidi, mume kwenye mapambano, ukutane civile huko ana maltraite bibi ya askari, unakutana mtu kama vile hautafurahi. Uko bien, uikale ufanye kazi mzuri, kisha ukutane bwana kule uko vitu vyenyewe haviendeki. Tunajikutana tuka usalama huku wa civile na wake zao wanatutatiza kabisa, hawatutaki kabisa.
Unakutana ni mdogo. Hebu asante sana ndugu mtazamaji. Labda nigeukie mkono wangu wa kulia. Hapa kumegusika maneno ya kodi. Kama nilivyosema ndugu mtazamaji, tunaongelea kuhusiana namna gani mahusiano yalivyo kati ya wake wa askari na wake wa raia. Amesema kuhusiana na kodi, wanalipa kodi, lakini nyinyi mnawachukua kama vile sijue watu wepesi. Unaweza kutuambia kitu gani kuhusiana na kodi wanazokuwa wakilipa?
Bo, kikawaida hawalipi kodi kama ipaswavyo. Atakuja ndani ya parseli yako anakwambia eti mama unisaidie, hatujapewa pesa, tukipewa pesa nitakulipa. Kweli naona mwangalia, unajua hawajapewa pesa. Unamtia mnyumba, anaingia, akiingia atalipa pesa hata za miezi 3 wala 4. Unaona kabisa nimepata mpangaji bora. Mwa hiyo miezi 4 yenye alilipa atakaa pale mwaka. Usimdai. Ukimdai vurugu, hataki kudaiwa. Oh, mnatunyanyasa kwa sababu sisi ni wake wa maskari, sijui nini, waume zetu ndo wanawalindia amani, amuoni hivyo, sijui nini. Yani anasema sema tu. Mume wangu angelinda hapa, nyinyi mngekuwa hapa, sijui nini. Hapo ndo unyanyasaji unakuwa. Unaona hautaweza kuvumilia. Hatuwatoi sisi kwa wenyewe, bali tunaita wanani wakapita. Ndo wanakuja kuwatoa. Sisi hatuwatoi kwa kupenda kwetu. Wewe utaangalia na ngangania tu hataki kulipa. Ndio unaenda unaambia wazee wa mgini eti mimi nampangisha mtu ila hataki kunilipa kodi.
Hataki kulipa kodi.
Hataki kulipa kodi. Wazee wa mgini nao wanaangalia, ndio wanakuja wanamwambia mama, amia fasi nyingine. Hizo pesa zako unafanya nini? Unamhebea. Unamhebea miezi 3, miezi 4. Hapo kabisa sisi tuwachukueje sasa? Tunawabembeleza lakini hawabembelezwi.
Eti nyumba za kupanga lawama.
Lawama ndo wanatuambia hivyo. Sisi hatutaki kununua. Lakini tungejisikia kununua tungenunua tu. Mimi siwezi nikanunua kwa sababu mume wangu kesho iko Lubumbashi, sijui iko Kalemi, sijui iko sijui Kinshasa, sijui wapi. Sasa nitanunua viwanja vingapi?
Ndio maana mnawaima misaada, wakati inakuja misaada mnashindwa kuandika.
Kwa ngambo ya misaada aliongea ukweli. Mke wa askari unaendaka kumlango yake eti unataka kumwandika. Kuna wamoja ambao anakuambia mimi siwezi nikaandikwa, niende tu nikatoe jasho tu huko, mume wangu anapokeaga. Kuna mwingine ambao tendo namwambia, ah mama, kuna msaada fulani, anakwambia niandike. Wanaandikiwaga ni wachache kwa ukweli, sio wingi. Wanaandikiwaga kwa uchache. Na kitu zaidi ambacho kinatuma hawaandikwi kwenye msaada kwa sababu hawatulii. Mume akienda Uvira naye ndo hapo hapo. Sasa wewe uliandikiwa kitu kitapokezwa mwaka mmoja. Wewe miezi 3 unapokea unaenda Uvira. Hilo jina lako mimi nitalitia wapi? Amna nafasi ambapo ndalitia. Ila wanatusirikia na wanatuwekea lawama. Kwangu mimi kitu ambacho ningewashauri, hao wenyewe ndio wanapokea pesa za waume zao, hao wenyewe ndio wanajua kizi wanaoishi ndani ya manyumba zao. Wangeliketi fasi moja tu. Hapana kukuwa wanafatafata waume zao.
Waume zao eh? Labda tugeukie mkono wangu wa kushoto. Kama alivyotoa ushauri wake, anasema kwamba ingelikuwa bora wake wa askari watulie, wasikuwe kama vile vipepeo. Mme yuko Kenya anaenda Kenya, yuko Nairobi anaenda Nairobi, yuko Ekenja anaenda Ekenja, atongo Isee anaenda Isee. Hiyo kwake anaona kweli ni kitu cha ila. Sijue na wewe kwa upande wako una lipi la kusema kuhusiana na haya yote ambayo tunayazungumzia?
Okay, asante sana. Nataka kumutoa mkonfuzio kidogo kuona sisi tunaenda tunafatafata bawana.
Bwana yetu wanakuwa kasa vile mapeple, na ukasema umuache, unakutana na shaoa mwingine. Inatufanya juu ya kuchunga sécurité ya foyer yako na batoto na kufanya tu ndo namfuata fata, ndio maana unaonaka tubaki yake. Tuachane na mambo ya waaskari lipite. Mwanamke wa askari sio askari, mwanamke wa askari ni civil sawa sawa gisi civil mwingine iko. Mambo ya maskari tuachane nayo, ila tujitahidi tuwe na upendo na umoja, tupatane, tusaidiane magumu yoyote inaweza kuwa inatutokea, tunasaidiana. Tukiendelea kuwakiabakia maneno ya maskari na manini, mimi siko askari, mimi niko civil. Sasa niko na 17 hivi niko na soda, siendaka msheni d'attaque. Bwana wana msheni d'attaque, mimi nabakia tu yangu. Sio hata kwa bakufuta kuna kwaka. C'est pourquoi mimi ile ya kisoda en tout cas tuyane razi, turumiane, tuishi kama zamani, isikuwe hii vita M23 ilikuya ituchonganishe, ituache na kuma problème. Hapana. Kwa niaba yangu nitaka tukomba tu mtusameshe mafamille militaire kule macomportement zetu za vile.
Asante. Ndugu mtazamaji, kina mwanzo lazima kiwe na mwisho kweli. Hapa tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na namna gani wake wa askari na wake wa raia wanavyoishi. Tuko katika mji wa Baraka, hapa ni kata ya Makampanye, barabara ya Kisaso. Kwa mtazamo wangu, kila mtu alitoa ushauri wake, lakini siwezi kuondoka na mimi bila kusema neno la lolote. Ningelipendelea wake wa askari, mke wa raia. Mke wa askari ni kama vile raia na ni raia. Ingawaje anasema mshahara wangu haujafika, ingawaje anasema mimi naweza kuchukua bunduki, anasema ni maneno. Mtu akiwa na hasira anasema kila kitu. Mtu akiwa na hasira anasema leo naweza kukuua, leo naweza kufanya hivi, lakini hawezi kufanya kile kitu. Kwa hiyo ningeliomba ndugu mtazamaji, uwe mke wa askari, uwe mke wa raia, tuchukuliane, na kila mtu ana madhaifu yake, kila mtu ana nguvu zake. Chukua zile nguvu zangu, weka kama udhaifu, chukua udhaifu wangu, weka kama vile nguvu zako. Ukiweka vile, tutaishi pamoja na tutaendelea kuwasiliana na maongezi yataendelea kuwa mazuri. Yoyote ambaye ni mke wa askari, yoyote ambaye ni mke wa raia, jamani, nawaombeni kila kazi ambayo itafanyika mjikusanye kwa pamoja, kwa sababu mkijikusanya kwa pamoja kutakuwa maongezi ya muhimu ambayo mtakuwa mkiongea. Ukiniandika leo, kesho na mimi nitakuandika. Hao nitasema hapana, mume wangu tumsaidie mtu fulani kwa kipindi fulani. Si kwamba unanichukua kama vile adui. Hapana, mimi si adui yako au yeye si adui yako. Kwa hiyo tuishi na amani, tuishi kwa upendo au muishi kwa upendo. Ndugu mtazamaji, sitoendelea kusema mengi zaidi sana. Aliyeleta kipindi hiki ni Bijou, na upande wa pili huko kwenye nyuma ya kamera ni Wilson, naye pia anasema kwaheri.